Mara baada ya kuonyesha kiwango kizuri katika mchezo wa jana, na sasa kimefanyika kikao kizito kati ya Mohamed Dewji pamoja na Barbara Gonzalez wakijadili mambo kadha wa kadha, hususan usajili wa unaoendelea ndani ya klabu ya Simba ambao bado haujamalizika mpaka sasa hivi. Na ajenda ya kikao hicho ilikuwa ni kuhusiana na sajili muhimu ambazo Simba wanatakiwa kuzifanya kwa sasa, na mpaka muda huu leo asubuhi ni kwamba sasa Simba wamegeuza shingo yao na wanamwangazia muda huu Jean Baleke pamoja na Elie Mpanzu. Ikumbukwe dili la Baleke ndani ya Yanga ni kama vile halijawa kamilika, bado halijawekwa bayana kwamba ni mchezaji, na inasemekana kwamba Simba Sports ndio waliozuia ile timu ambayo alikuwa anaitumikia zamani Baleke baada ya kutoka Simba na kuelekea Libya. Inasemekana Simba wamezuia sasa mchezaji huyu asiende Yanga, yani wameizuia ile ICT. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Elie Mpanzu, Baleke ndio wachezaji ambao kwenye rada za Simba mpaka muda huu. Na kikao kilichofanyika kati ya Mohamed Dewji na Barbara Gonzalez ni kinahusiana zaidi na sajili hizi mbili kuzikamilisha kwa wakati ili kila kitu kikae sawa sawia ndani ya Simba. Na kama Jean Baleke atarudi ndani ya Simba akaungana na Elie Mpanzu, Steven Mukwala, lakini pia Joshua Mutale na Valentin Nouma, Jean Charles Ahoua, basi Simba itakuwa ni klabu tishio barani Afrika kwa namna ambavyo Simba wamejizatiti kutaka kurudi katika ufalme wao katika ligi kuu ya Tanzania, lakini na kuonyesha na kuvuka ile mipaka ambayo wamekuwa wakiishia katika michuano ya klabu bingwa, maana wamekuwa wakiishia hatua ya robo fainali mara kadhaa, na huku wakiwa wamepatiwa jina la utani la kuitwa mwaka robo. Lakini kwa sajili hizi mbili na imani moja kwa moja Simba Sports wanakwenda kuivuka hatua ya nusu fainali, yani kutoka robo fainali kwenda nusu fainali. Ni malengo tu ambayo Simba Sports wamejiwekea msimu huu, lakini na imani yatakwenda kutimia kama mipango yao ambayo wameipanga itakuwa sawa sawia kama jinsi ambavyo bodi ya wakurugenzi inataka. Wanataka Simba hii ikawe tishio la kufa mtu ndani ya klabu yao. Lakini kwa sajili hizi za Jean Baleke, huyu mshambuliaji namba 9, yani ni striker mfungaji, lakini Elie Mpanzu pia ni mfungaji ambao pia anaweza akatokea pembeni kwa namna ambavyo tumemfuatilia na namna ambavyo anacheza katika klabu yake iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo tusubiri, ni swala muda tu kuona je, dili hili litakwenda kukamilika kama jinsi ambavyo Simba Sports wanataka ama ndo tayari limeshaota mbawa.